Ujumlia wapi? Jamani, Bwana asifiwe. Hapo anataka nini? Faida. Kama mimi nitafanya biashara ya mahindi, kununua mahindi Dodoma na kupeleka Dar es Salaam, nitapata nini? Kama mimi ninaanzisha duka langu, kwa nini nianzishe duka? Tafsiri yake nitapata nini? Kama mimi nimeokoka, nimeacha miungu mingine na kumtumikia Mungu mwingine, tafsiri yake nitapata nini? Kwa hiyo ina maana hakuna kitu chochote. Na somo langu naweza nikasema ni kiini cha masomo yote. Kwa nini? Maana kijana wetu amefundisha vizuri sana. Mimi nilikuwa napata majibu, baadhi ya majibu. Kwa nini? Maana kule kanisani wale waliokuwa wanaokoka, unajua watu wanatafsiri vibaya. Wale waliokuwa wanaokoka alafu matatizo yanakuja, tumefanya VS kwa katibu kata, katibu tarafa, nimeitwa hapa na nini. Baada yake nikaona hawa washirika ni kama karaha. Nikaambia jamani, kule mnakotoka kuna makanisa ya kiroho sana, unasema majibu. Kule mnakotoka kuna makanisa ya kiroho, kwa nini msiabudu kule? Mtu mmoja akaniambia, unaponituma nikaabudu kwenye hiyo kanisa nikianguka je? Lakini kumbe tafsiri yake ndiyo hii, mtu anasikia amani kutoka rohoni mwake. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Faida katika uwajibikaji, ukiwajibika kwa Mungu hudhulumiwi, maana yake huwezi kupata hasara. Biblia inasema Mungu sio dhalimu hata aisahau kazi yenu. Wanadamu wanaweza wakawa wadhalimu hata wakaweza kusahau kazi yako, lakini Mungu sio dhalimu na kazi yako hawezi kuisahau. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe sana. Faida mojawapo ya kuwajibika, faida mojawapo ya kuwajibika, unaweza nena hata kama umekufa. Yaani umewekwa kwenye jeneza, wamechimba mchanga, umewekwa kwenye jeneza, lakini huku duniani utakuwa unanena. Utaniambia unasemaje mchungaji? Twende tukaangalie kitabu cha Waebrania. Ebrania sura ya 11. Twende tukasome mstari ule wa 4. Ebrania sura ya 11 mstari wa 4. Biblia inasema kwa imani Abeli alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake. Na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Jamani, simseme amen. Amen. Unajua shida yangu nilionayo jamani, mimi huwaga tunafundishana wote. Yaani mimi nafundisha na mwingine anafundisha. Sasa kwa sababu wewe nimekuona ni teacher, wewe kwa sababu nimekuona ni teacher, hebu tutafsirie. Anaposema ijapokuwa amekufa ingali akinena, anainuka kutoka kabrini ananena, ananenaje? Kwanza nikuulize, unaweza jibu? Bwana asifiwe sana. Ehe, umeweka vizuri vitabu vyako unajibu. Mimi nimesema hata kama umekufa utakuwa unanena. Ehe, karibu. Ananenaje? Abeli ananenaje? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naweza nikajibu kwamba Biblia inasema kwamba matendo yenu yatafuatana nanyi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba ile nguvu ya matendo inakuwa ikifuatana kwa watu, yaani mambo uliyoyafanya yanakuwa akidhihirika akisema kwa watu, kama ilivyotokea kwa Dorcas. Ndiye ile nguvu ya unenaji. Mtu hayupo, lakini vitu alivyovifanya vinaendelea, vinakuwa na nguvu ya kudhihirisha uwepo wake, kwamba hichi ni cha fulani, hichi alikifanya mtu fulani. Nadhani kwa mimi naweza nikajibu hivi.
Bwana Yesu asifiwe. Faida, ijapokuwa amekufa angali akinena. Nini zinanena? Kazi zake zinanena, kazi zake zinashuhudia. Kwa hiyo uwajibikaji ndiyo faida yake nyingine, inakuwa inanena. Ngojea nikupe mfano huu tu. Pale tulikuwepo nani, tulikuwepo sehemu tunafanya semina, mzungu mmoja kutoka kule Marekani akaongea swala la uwajibikaji na faida hata kama umekufa.
Akaongea akasema, jamani, mimi mnayeniona hapa, mama yangu alikuwa masikini wa kutupwa. Nazungumzia kuwajibika. Alikuwa masikini wa kutupwa. Akiwepo kule Marekani, mara tu mchungaji, yani mchungaji wangu alipokuwa, yani yeye yuko Sunday school na mama yake yuko pale, mchungaji wake anasema naenda Afrika kwa ajili kufanya huduma Afrika. Mchungaji wake yule mama maskini anasema kwamba mchungaji, utachukua hii, utakuwa unakunywa maji. Mama maskini anasema kwamba yule mama sasa alisema kwamba ninafanya hivi kwa ajili ya kizazi changu kinachokuja. Jamani, mnanipata vizuri hapo? Ninafanya hivi kwa ajili ya kizazi changu kinapokuja. Wakiondoka anatoa, wakiondoka anatoa. Sasa mzungu yule Afrika Mashariki, kila nchi ameweka vyuo vyake. Haleluya! Anasema mama yake alikufa katika hali hiyo, lakini yeye sasa ndiye anamiliki vyuo. Ana vyuo Kenya, ana vyuo Tanzania, ana vyuo Uganda. Halafu anasema kwamba mimi nimekuwa tajiri, yaani watoto wake wamekuwa tajiri. Yeye utajiri hakuona, lakini kwa sababu alikuwa anawajibika, yaani kukionekana hii anawajibika. Yeye amekufa, lakini watoto wake wangali wakinena. Jina la Bwana libarikiwe. Sadaka zake zingali zikinena. Mimi nilikuwa najaribu kutafakari, tulipokuwa tunajifunza katika Sunday school, nilikuwa na tafakari, ndiyo tumejifunza vizuri, lakini mtu asipowajibika kwa kufanya kwa vitendo, hakuna kutokea. Jamani, mnanipata vizuri? Unajua wanasema hivi, kusikia kunampa mtu 50% za kuelewa. Unanielewa ninachosema? Kusikia kunampa mtu 50% za kuelewa. Kutenda kunajumlisha. Kutenda kunaleta 50 nyingine. 50 nyingine inakuja kwa kusikia. 50 nyingine inakuja kwenye matendo. Jumla inakuwa 100. 100 inatokeaje? Mtu huyu ametenda. Sikiliza nikueleze. Una imani ya kwamba mapepo yanatokaga tukiombea. Sawa eh? Mapepo yanatokaga tukiombea. Hapo ni 50%. Lakini utakapoanza kile kitendo katika jina la Yesu Kristo, katika sasa huyu ndio mwenye mapepo mwenyewe amekaa hapa. Kwa jina la Yesu pepo toka, nikifanya basi wewe unaanza tena. Ninakaribia. Kwa jina la Yesu akitikisa mabega namna hiyo unasema kazi inaenda. Naenda manake hapo 100% katika kuamini. Haleluya. Kwa hiyo ina maana kusikia peke yake ni 50. Ndiyo mmesikia kwa habari ya kuwajibika ni 50. Ukileta na matendo 100 inaingia. Faida ya kuwajibika, hata kama utakuwa umekufa, lakini bado utakuwa unazungumza hapa duniani. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo. Unapowajibika, haya ndiyo yanatokea. Huyu Abeli tumemsoma katika kitabu cha Waebrania. Hebu tumsome mwenyewe sasa namna alivyofanya. Mwanzo 4. Tumsome mwenyewe sasa vile alivyofanya. Mwanzo 4. Mwanzo 4 mstari wa kwanza. Unaona, manake alitoa kwa unyimifu, hakutoa jinsi inavyotakiwa, na Mungu hakuikubali ile sadaka yake. Na kwa sababu hakuikubali ile sadaka yake, matokeo na mambo mengine unajua. Lakini kufuatana na ule uwajibikaji wake aliyokuwa anawajibika Kaini, Biblia inasema kwenye Agano Jipya, angalau amekufa lakini angali akinena. Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana. Hiyo ni faida mojawapo. Hata kama nimezungumza habari ya mama yule, manake alitoa sadaka zake kwa ajili ya kizazi kinachokuja. Sasa yeye hayupo, watoto wake wanamiliki machuo. Yeye hayupo, lakini watoto wake wanaendesha magari. Yeye hayupo, lakini kuna mambo mengi yanafanyika. Kwa nini? Aliwajibika na kizazi chake kimeingia kwenye neema.
Amina.
Jamani, haleluya! Kuwajibika.
Amina.
Naomba fungua kitabu cha Wafalme wa Pili, Wafalme wa Pili. Mimi ninaona hizi faida jinsi inavyokuja. Wafalme wa Pili. Kuna vitu vingine utaendelea kuvigundua, lakini naomba tusome hii Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 7. Mimi ufunuo niliyopewa na Mungu kwenye eneo hili, haimkini mtu mwingine anaweza kanena hivi na mwingine anaweza kanena hivi, lakini mimi ufunuo niliyopewa na Mungu ni hivi. Anamwendea yule mtumishi wa Mungu, anasema mtumishi wako, yaani anamwendea sasa mchungaji wake Elisha nabii. Tena nakumbuka Elisha wangu. Elisha nabii anamwambia mtumishi wako mimi, mume wangu amekufa. Sikiliza, nawe unajua mtumishi wako, yani yule aliyekufa alikuwa ni mcha Mungu. Tafsiri ya mcha Mungu ni nini? Alikuwa anazingatia matangazo ya kanisa, kwenye maombi alikuwepo, kwenye michango alikuwepo, kwenye mambo mengine alikuwepo. Nawe unajua neno kumcha ni bracket, lakini tafsiri yake ni mtu mwenye hofu na Mungu ambaye anatetemeka. Chochote kitakachotamkwa anakuwa yani chochote kinachotamkwa anakuwa lazi kukifanya. Nawe unajua mtumishi wako alikuwa mcha Mungu na aliyemwia amekuja. Huenda hata hayo madeni yalitokana na kazi ya Mungu aliyokuwa nayo. Maana alipotaka akalime nyanya akakuta ana semina, alipotaka akalime nyanya akakuta ameitwa kwenye mkutano, alipotaka afanye nini akakuta sasa amekufa na deni. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa amekufa. Elisha akasema, kaka, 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 kama amekufa na kuna deni, una nini? Mimi ninasema, yani kwa ufunuo wangu mimi, usije ukasema theolojia au Biblia. Kwa ufunuo wangu mimi nafikiri Elisha akaona kama mama huyu alifaidi huduma ya mume wake na amekufa, sasa ngoja nimfanyie muujiza kwa ajili ya yule mume wake aliyekufa, ngoja nimfanyie muujiza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ngoja nimfanyie muujiza.
Amen.
Mama, una nini? Akasema nina chupa. Akasema nenda katake vyombo. Muujiza unafanyika, mume wake yuko kaburini.
Amen.
Kuna faida katika kuwajibika, mpendwa. Haleluya.
Amen. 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 Amen.
Kuna faida katika kuwajibika.
Amen.
Yaani mimi vile ninalosema kwamba nawe unajua, mchungaji, sikiliza nikwambie, kama mtu ni mwajibikaji, nawe unajua. Mchungaji Jonas, kama mtu ni mwajibikaji, nawe unajua. Hela moja, kama mtu ni mwajibikaji, nawe unajua, nawe unajua. Neno likaingia kwa mchungaji, ikawa ni hatari. Akasema, e Mungu uliyemchukua mtumishi wake na mke wake amebaki, leo hii anadaiwa, halafu lililokuwa linadai ni sijui niseme lilikuwa la muda gani, linasema nitachukua watoto wako. Jamani, hapo mnanipata vizuri? Jamani, jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na aliyedai amekuja. Wapendwa, mimi ninazungumza niseme hivi, ni kweli tutapokea mafundisho mengi ya ajabu ya kupita kawaida, mazuri ya Roho Mtakatifu, ya nguvu za Mungu, ya ajabu ya kupita kawaida, lakini tusipoajibika katika kile tulichojifunza inakuwa 0.0. Kwa nini? Maana uwajibikaji, yani kusikia, kule kusikia peke yake 50%, kule kutenda 50%. 100 inakuja kusikia na kutenda. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Wapendwa watu wa Kikuyu, nasema muwe wasikiaji wa neno, watendaji. Jina la Bwana libarikiwe. Muwe wasikiaji wa neno, watendaji.
Amina.
Na Mungu sio dhalimu.
Amina.
Vijana, Mungu hatawaacha, mtasoma na kukua.
Amina.
Haleluya. Alafu nikiwa hapo madhabahuni nikawa yani Mungu akawa ananiongelesha kwamba wote wanaopitia hapa, jamani, Bwana asifiwe sana, mumkumbukage mchungaji.
Amen. Amen.
Jamani, haleluya.
Amen. Amen.
Yaani mkishaenda kule mmepata kazi, sababu mlikuwa mnapita hapa, mkumbukageni.
Amina.
Jamani, niseme nisiseme?
Sema.
Hizi suti mwanafunzi mmoja tu alishona. Hizi hapa unavyoziona Dar es Salaam, sema mchungaji, nikasema nilipita bana pale kwenye madhabahu yako ilikaa 1 2 3. Lete vipimo. Yaani mimi na hii na mke wangu, yaani wote tuna suti. Mke wangu ana kama hii na mimi kama hii. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema kwamba nikamwambia haya, tukapima vipimo tukamwona Dar es Salaam kwenye WhatsApp. Ndio hii hapa. Kwa hiyo nikawa nawaza kwamba nyinyi wanafunzi wote mnaopita hapa mumkumbuke mchungaji, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Maombi yametangazwa, mama amesisitiza, amesema, jamani sijui nisemeje. Mama amesisitiza, amesema Jumanne inabidi tuje hapa, lakini inawezekana mtu mwingine anatafuta sababu zake kwamba Jumanne nitapinda kona gani hata wanielewe kule kanisani. Sikiliza nikwambie, mimi nilisema katika Kristo mtu mwingine hatupigii debe, tunapigiwa debe, tunajipigia debe wenyewe. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen, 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 amen.
Yaani kwa kadiri tunavyotenda tunajipigia debe.
Amina.
Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Kuwajibika. Faida nyingine ya kuwajibika, utaonyeshwa mambo yaliyo mbele yako.
Amina.
Mwanzo 37, utaonyeshwa mambo yaliyo mbele yako. Mwanzo 37 mstari wa 5 utasoma mpaka ule mstari wa 11.
Amen.
Naomba tuangalie kwa pamoja haya maneno. Tumesoma kuanzia ule mstari wa 5, lakini ukisoma ule mstari wa kwanza mpaka ule mstari wa 4, Biblia inatoa taarifa za huyu Yusufu. Yeye Yusufu alikuwa pamoja na Bilha na Zilpa, wana wa wake za baba yake. Biblia inazungumzia kwamba Yusufu akamletea baba yake habari zao mbaya. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanaye wote, maana ni mwana wa uzee wake, akamfanyia kanzu ndefu. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Sikilizeni niwaambieni swala la kutokusema naye kwa amani. Yaani huyu kijana alikuwa anawajibika kwa baba yake. Ya, alikuwa anafuga kondoo huyu mzee.
Ndio.
Wakishaenda kule, inawezekana walikuwa wanawaleta wachuuzi, wanauza zile kondoo kinyume na baba yake.
Ndio.
Wakija anasema, baba, yule kondoo fulani amepotea. Yusufu anasema, kaka, mimi nimeokoka, niseme uongo kama wao? Wakishatoka anasema, baba, sio kweli, kondoo yule hakupotea, wenzake wanamuuza. Yakobo akasikia, analeta habari mbaya, analeta habari mbaya na matendo yake. Walipokuwa wanafanya hivi, Biblia inasema ndugu zake, unanipata vizuri hapo? Ndugu zake hawakusema naye kwa amani.
Ndio. Ndio.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jamani, Bwana asifiwe.
Amen.
Na hata mzee wa kanisa, kama labda mwenendo wa mtu mwingine sio mzuri, ukimwambia mchungaji, mtu huyo mwenye mwenendo huyo hawezi kusema na wewe kwa amani, kama hana nia ya kwenda mbinguni. Lakini mwenye nia ya kwenda mbinguni, mwenendo wake utakapokuwa mbaya, akionywa anasema sawa baba, umeniona, maana nataka kwenda wapi? Mbinguni.
Mbinguni.
Hawa matendo yao yalikuwa mabaya, manake wanafanya vitu vibaya.
Ndio.
Na huyu Yusufu anawajibika kwa baba yake, habari anazileta kwa baba yake, habari anazileta kwa mchungaji wake, habari anazileta kwa wazee wa kanisa.
Ndio.
Yeye hataki ubaya mwingine wa jinsi aina mbalimbali. Anasema ndugu zake hawakusema nao kwa amani. Sikiliza nikueleze, kule kusema nao kwa amani, Yusufu akaanza kufikiria. Jamani, hiyo ni mimi, haijaliwa kwenye Biblia. Yusufu akaanza kufikiria, hivi mimi na hawa ndugu zangu tutaishije? Tutakaaje nao kwa amani? Sasa wananichukia hivi. Sikiliza, mtu yoyote anayeota ndoto, mtu yoyote anayeonyeshwa maono, maana yake alikuwa na tafakari ya jambo ambalo anataka lipate utatuzi kutoka kwa Mungu, na Mungu anamtatulia kupitia ndoto na maono.
Ndio.
Mnanipata vizuri hapo jamani?
Ndio.
Akawaza, jamani, mimi Yusufu, hawa ndugu zangu Wananichukia kwa jinsi ya namna kama hii. Kweli wenyewe wameuza kondoo za baba, kweli wenyewe ndio wanataka kumdhulumu baba. Na mimi nimezungumza na hata wakati mwingine mama yao, sikiliza nikueleze, mama yao walipoivisha chakula, waliposema kamwite Yusufu, anasema nani anaenda kumuita? Kama yeye bado anacheza, mwake achezage. Sisi majitu mazembe hatuyatakagi, sio uzembe. Maana Yusufu ni mwajibikaji, anawajibika kwa baba yake.
Ndio.
Na walifikiri kwa njia hiyo wanamkomesha. Hukomesheki wewe mwenda mbinguni. Haleluya!
Amen.
Mwenda mbinguni hukomesheki.
Amen.
Wakasema sasa tumemkomesha.
Ndio.
Hivi wewe ndugu zako wasemi nawe kwa amani hivi kweli? Sikilizeni niwaambieni tu kwa mfano hapa, tukishamaliza Biblia zangu mchungaji hachukui, halafu nikienda kule kwenye gari wanapanda, halafu anawapakia, mimi na mke wangu tunakuwa tutafikiri.
Vibaya.
Jamani, tutafikiri. Sasa ndio watoto wa mtu mmoja, wenzako hawakusemeshi. Bahati mkubwa anasema yule na yule hawaongei na yule, yule na yule, ndugu yao ni yule, waambie, waambie, waambie waje leo. Kwa nini? Kwa hiyo hakuna kulikuwa cha waambie waje leo. Kwa upande wa Yusufu utamwambia nani?
Ndio.
Mungu akasema, Yusufu, usiwaze sana, usifikiri sana, mimi nakupa majibu.
Ndio. Ndio. Amen.
Leo utaota ndoto.
Ndio.
Akaota ndoto, mganda huko shamba, miganda 12 ikaja ikauzingira mganda wa Yusufu.
Ndio. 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 Ndio.
Mungu akamtolea tafsiri ya kwamba hawa wanaokuchukia, wanaoona vibaya, watakuja kukusujudia. Jamani, haleluya!
Amen.
Wanaona vibaya watakuja kukusujudia.
Amen.
Baada ya kuona kwa jinsi ya namna kama hiyo, akawasimulia. Jamani, vitu vinavyotokaga ndani huwezi kuvizuia. Yaani lile limekuwa ndani ya Yusufu hawezi kulizuia. Akashtukia tu ameita, baba njoo na fulani njoo ukae hapa. Sasa mimi leo nimeota ndoto, bila ya kujali kwamba kwanza wamenichukia mapema, lakini anaita, wewe usiogope.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Mbele kanisa la Baba, haleluya!
Amen.
Akawaita wote wakakaa pamoja, akaanza wa ndoto ya kwanza, wakamhusudu.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema wakamhusudu.
Ndio.
Sikiliza, yani hii ndoto sio leo anaota, halafu tena kesho anaota. Wakamhusudu. Sasa kumhusudu kule, manake wakaenda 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 wakaenda. Tena Yusufu akajazwa na fikira ngumu, itakuwaje? Mungu akasema, Yusufu, haitoshi, ngoja ile ilikuwa kidogo, inakuja kali yenyewe sasa.
Ndio.
Anaota ndoto, nyota 12, mwezi na jua. Sasa ni kama dunia nzima imekwenda kwa Yusufu.
Ndio.
Jamani, mnanipata vizuri hapa?
Ndio.
Vyote vikaenda sasa, mpaka na baba yake Jonas mwenyewe akashituka.
Ndio.
Jamani, haleluya!
Amen.
Uwajibike uone raha.
Ndio.
Mimi naambieni wajibikeni muone raha.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Na Jonas mwenyewe akasema, mimi na mama yako. Hivi unaita nani jina lako mama? Kisa. Yaani mimi na mama yako Kisa tutakuja kwako. Lakini yule mzee alikuwa mcha Mungu. Badala yake akasema, akayaweka moyoni yake. Akasema, lakini huyu mtoto ninasema hivi kwa ajili ya kuwafunga spidi gava na hao wenzake wasimchukie sana. Lakini hii kali aliyoitoa sio ya kwake, ni ya Mungu muumba wangu. Mimi mwenyewe Yakobo ndiye anayefanya hivi.
Amen.
Angalia anavyowajibika kwangu. Sasa Mungu amemwona na anataka kufanya jambo lingine. Hivi mpendwa, mimi niseme nini? Ninataka kuondoka kanisa la Kikuyu, ninataka kuwaacha katika silencer. Ninataka kuacha katika silencer, na mjue ya kwamba mtumishi wa Mungu aliyekuja kwetu aliongea habari za kuwajibika. Mimi ninataka wewe uwajibike, matokeo mengine yanakuja yenyewe na wala hakuna atakaye kupinga. Sema amen.
Amen. Amen.
Biblia inasema kwamba akayahifadhi moyoni mwake.
Ndio.
Ndugu zake wakapanga. Mambo mengine jamani siwezi kusoma, lakini hapa ndugu zake wakapanga, tunafanyaje katika jambo hili? Wakasema haiwezekani, sisi twendeni kuchunga. Tukienda kule kuchunga kule, hasa amezungumza kijana kwenye madhabahu ya Ya Elia iliyokuwa, akasema twendeni kuchunga kule walikotengeneza kalo kubwa, leo ndio twende kule tumwambie Yusufu tunachungia kule.
Ndio.
Walienda kule na tena sio waliondoa ng'ombe wote kwa pamoja, wenzake waliondoa, yeye alitoka nyuma. Maana inaonekana ni kama baba yao, ukisoma hapo ni kama baba yao alisema kwamba nenda ukawatazame ndugu zako. Na ndio maana utakuta mahali fulani anauliza, anasema hivi hapa ndugu zangu umeona hapa, amesema wameenda Dothani, akaenda walipokuwa akali mbali.
Ndio.
Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Unaweza kuwa na maadui wengi, lakini wote utawapangua.
Ndio. Ndio.
Haleluya! Yaani maadui wengi sio tatizo, maadui wengi sio tatizo, tatizo ni kule kuwapangua.
Amen. Ndio. Ndio. Ndio.
Haleluya!
Amen.
Utawapangua. Hivi wale waendeshaji wa magari mnawajua?
Ndio.
Kama yale vile magari ya shabiki yanaenda, kuna gari lingine mbele anakanyaga kile, analipangua, wow, wow. Alafu wakati tunakuja huku Dodoma, kuna jamaa mmoja alikuja akatupita na indicator, wow. Alafu huyu wa gari dogo akasema yule si amenipita, anafikiri atachukua abiria wa mbele, ngoja nianze. Akakanyaga kutoka kempu, kabla hajafika Manyani amempita, akamwachia jina lake mwa mwa. Na wewe utawachia maadui zako limlight. Haleluya! Utawachia maadui zako limlight, mwa zitapita.
Amen. Amina, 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 amina.
Kazi kubwa wewe ni lazima uwajibike.
Ndio.
Wakaanza kupanga. Sasa tuje kuna yule bwana ndoto anakuja. Mimi ninasema yule bwana ndoto anafanya nini? Anakuja.
Ndio.
Tumtupie hapa, tuone ndoto zake zitakuwaje. Wajinga wakubwa hawajui ya kwamba ati huwezi kumtupia Mungu kwenye karo.
Ndio.
Ukimtupia Mungu kwenye karo, Mungu anakutoa.
Ndio.
Unaona? Huwezi kumtupia Mungu kwenye karo wewe.
Ndio.
Akaenda kweli, walipoenda kupwa, jamaa anaangalia kama kwenye bati, akasema nimeishi. Na wenyewe wakasema njia zetu tumefanikiwa.
Ndio.
Kumbe hawajui wanaelekea kule kumsujudia. Ukimpiga chura teke, ukimpiga chura teke, umemuongezea safari. Majaribu yako wewe yanakuongezea safari. Sema amen.
Amen.
Jamani, sikilizeni mimi niwaambie.
Ndio.
Siku za majaribu na siku zisizo za majaribu, watu wanaombaga sana siku gani?
Ndio.
Si ndio?
Majaribu.
Kwa hiyo Mungu akasema huyu nimeshamwambia mambo makubwa, ngoja nimtupe kwenye majaribu.
Ndio.
Nafikiri kule kwenye nani, kwenye kalo walisema Baba Eloi Eloi lama sabakitani, wangu wangu mbona umeniacha? Mungu akasema sijakuacha. Hii ndio sababu. Wanainua macho wanasema wale Waishmaeli wanakuja, anasema ya nini tumuuze hapa, tumfanye aende Misri. Wakaja wakamswagia shuu, akaenda Misri. Kumbe kule Misri anakokwenda siku moja watasujudia.
Ndio.
Jamani, tuseme amen.
Ndio. Amen.
Kuwajibika, mimi nazungumzia swala la kuwajibika.
Kuwajibika.
Yaani unapowajibika usifikiri utakosa maadui, utakuwa na maadui wengi, lakini wewe hao wapuuze.
Ndio. Ndio. Ndio.
Muangalie Mungu aliyekuita. Haleluya!
Amen.
Muangalie Mungu Baba wa Bwana wako Yesu Kristo aliyekuita.
Amen. Ndio.
Wamemtoa, wamemtumbukiza wenyewe, wamemtoa wenyewe. Wanaanza kujadili bei. Haya, shilingi ngapi? Haya sasa Yusufu shilingi ngapi? Kumbe ile shilingi ngapi ndio nauli? 40, labda 7. Mnatukopa jamani, ongezeni kidogo. Wanasema tumemkomesha. Wanarudi nyumbani waongo wakubwa, wanasema ameliwa na mnyama. Kumbe Yusufu anakwenda kule. Panda msalabani ufike kwenye hatima yako. Haleluya!
Amen.
Panda msalabani ufike kwenye hatima yako.
Ndio.
Biblia inasema Yusufu akaondoka akaenda Misri, akakuta jaribu lingine.
Ndio. Kabisa.
Jamani, hivi mnanipata vizuri hapo? Akakuta jaribu jingine. Mungu akaona huyu Yusufu kama atabaki kwa Potifa hawezi kueleweka kwa Farao upesi upesi.
Ndio.
Sasa hapa ngoja nimletee jaribu lingine, na hata hilo ulilonalo jaribu ndio linakupeleka kwenye majibu yako.
Ndio.
Haleluya!
Ndio. Amen.
Jaribu ulilonalo ndilo linakupeleka kwenye majibu yako.
Amen.
Akasema akatengeneza jaribu, na mama mwenye nyumba ndio alitengeneza jaribu.
Ndio.
Yusufu, lala nao, haiwezekani. Yusufu mdogo wangu wewe, lala na mimi. Yusufu anasema haiwezekani. Akasema nitakutengenezea kali zaidi ya hiyo. Akasema tengeneza, na Mungu anatengeneza kali zaidi ya hiyo. Sikiliza niwaambie, Nyinyi watu wa Kikuyu, kila kitakachotengenezwa kwa ajili ya wewe, Biblia inasema kila silaha itakayotengenezwa Bwana ataiharibu. Silaha yoyote itakayotengenezwa kwa ajili ya wewe, Mungu ataiharibu.
Ndio. Amen. Ndio. Ndio. Amina.
Mungu akaharibu silaha ya yule mama, amemwachia kanzo, Yusufu anaingia gerezani.
Ndio.
Jamani, jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa niseme, je, ndugu zake wa Yusufu walimsujudia?
Ndio.
Hawakumsujudia? Walimsujudia.
Walimsujudia.
Faida nyingine, Bwana atakuonyesha mambo ya mbele. Nitakuletea faida nyingine hii hapa, tunazungumzia hii hapa tuliyoipita.
Ndio.
Bwana atakuonyesha mambo ya mbele.
Ndio.
Hata mke unayeoa kama ni mwombaji, Mungu anakuonyesha.
Ndio. Kabisa.
Mume wa kwako yule ulionayo, Mungu atakuonyesha.
Ndio.
Tahadhari kabla ya hatari. Usidharau maneno ya watumishi wa Mungu, usitegemee akili zako.
Ndio. Ndio.
Ushuhuda wa Mama Kiwele umenishtua kweli. Sikiliza, hatuolewi kwa uzuri, hatuolewi kwa urembo.
Ndio. Ndio.
Sisi tulioko kanisani tunaolewa kwa Mungu mwenyewe. Haleluya!
Amen.
Hivi jamani, Biblia inasemaje? Mwanamke mwema mtu hupewa na shetani.
Na Bwana.
Jamani, hebu mchungaji, mwanamke mwema mtu hupewa na nani?
Na Mungu.
Mzee Jonas, labda mwanamke mwema mtu hupewa na nani? Sina mimi bebi huyu nilipewa na Mungu.
Ndio.
Haleluya!
Amen.
Mwanamke mwema mtu hupewa na Bwana.
Ndio.
Kijana, lazima umtafute mkeo katika ulimwengu wa roho.
Ndio. Ndio.
Fumba macho, mwambie ni nani Bwana, ni nani Bwana, ni nani Jehova, ni nani Jehova.
Ndio. Ndio.
Mungu anatumia ndoto, anakuonyesha mambo ya mbele.
Ndio. Ndio.
Nasema kweli, Mungu ni shahidi, mchungaji.
Ndio.
Nikiwa nyumbani nilikuwa na hisi, nilikuwa naangalia kama Kikuyu wana mpango wa kujenga kanisa.
Ndio.
Ni kweli kabisa, mimi nakwambia, yaani ni kama Kikuyu wana mpango wa kujenga kanisa, halafu nikaonyeshwa ya kwamba yani wanajenga kanisa hilo la kudumu. Na huyo alipozungumzia akasema unataka kujenga kanisa la kudumu, si ndio maana nikiwa kule, yaani hivyo hivyo.
Ndio.
Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Unajua kuna vitu vingine unapovisikia sio utaviongea. Mimi nikabakia tu na nisingesema mpaka mimi nirudi nyumbani.
Ndio.
Niliposema sadaka ya ujenzi kanisa la kudumu, nikasema sawa. Lile kanisa mlilofika kule kwetu, lile kanisa tulilonalo, kabla mimi napata majaribu yangu, yaani napata majaribu kwa ajili ya uchungu, si niliwaambia jana, watu walisema kwamba mimi nimeenda kule kwa ajili ya kutaka uchungaji. Sasa nikiwa kule napata majaribu makubwa, nikamwambia Mungu, hivi kulikoni? Mungu akanionyesha kanisa, halafu tumegongelea na msalaba pale nje. Yaani kanisa la tumegongelea, halafu natembea sakafu namna hii. Sasa tukajitahidi tukajenga kanisa la bati 30. Tumejenga, nikasema huenda ndio lenyewe. Lakini mama, sasa lile lingine nao kumbe limekuja Nginja, tumejenga kanisa la bati 120. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa kubwa kuliko lile, na kumbe Mungu labda ndio hili. Mimi nakwambia maono yako utayafika, wala usiwaze wala usifikirie unapita wapi, unakwenda wapi.
Ndio. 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 Ndio.
Kama wewe ni mwajibikaji, lazima Mungu anakuonyesha ya mbele.
Ndio.
Haleluya.
Amina. Amen.
Lakini wapendwa, sio kuonyesha ya mbele tu, maono yako lazima yatimie.
Ndio. Kabisa.
Faida nyingine ya uwajibikaji, maono yako lazima yatimie. Naomba simama kwa miguu yako. Naomba simama kwa miguu yako. Haya.
Jina la Yesu Kristo, ninakubariki Mungu wangu, ninakutukuza peke yako Mfalme. Asante Bwana kwa kuwa umetuhurumia. Asante Bwana kwa kuwa umefanya. Asante Bwana kwa kuwa umetenda. Asante Bwana kwa kuwa umefanya. Ninakubariki Mungu wangu, ninakutukuza Jehova, ninakubariki Mfalme. Asante kwa kuwa Bwana umefanya. Asante Bwana kwa kuwa umetenda. Libarikiwe jina lako Mfalme, litukuzwe jina lako Mwokozi. Asante kwa kuwa Bwana umefanya. Asante kwa kuwa Mungu umetenda na amana katika jambo lile. Asante kwa kuwa Bwana umefanya. Asante kwa kuwa Mungu umetenda. Asante kwa kuwa Bwana umefanya. Asante kwa kufanya Jehova. Asante kwa kutenda e Mfalme. Asante kwa kuwa umetenda. Libarikiwe jina lako Mfalme, utukuzwe peke yako Jehova, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, tunawakumbuka watoto wa darasa la saba wanaoenda kufanya mtihani, ninawainua kwako e Bwana Mungu, kasimame pamoja nao, tunawaweka mikononi mwako wote walitumainiao jina lako, na wako wengine Bwana walipo katika nchi yetu ya Tanzania, tunawatamkia uwezo wako Bwana, ukawape kushinda katika nchi yao. Tunaibatilisha kwa damu ya Yesu, tunaishinda kwa mamlaka ya jina la Yesu. Haina mamlaka juu yao, haina nafasi juu ya mitihani yao. Tunawatangazia kushinda kwa jina la Yesu. Tunawakomboa watoto wa Tanzania, tunawakomboa kwa damu ya Yesu. Shetani hana mamlaka ya kuingilia elimu yao, hana mamlaka ya kuwazuia njiani. Katika jina la Yesu tunatamkia watoto wa Tanzania wakalindwe na damu ya Yesu, wakavuke kwa jina la Yesu, wakavuke kwa jina la Yesu, wakavuke kwa jina la Yesu. Kila mstari uliochorwa katika maisha yao, katika elimu zao, tunaufuta kwa damu ya Yesu, tunaufuta kwa damu ya Yesu. Tunawatamkia vijana akili njema, tunawatamkia ufahamu ulio mwema, tunawatamkia afya njema. Tunafunga roho za mauti, roho za magonjwa, kila namna ambayo ilitaka kinyume nao tunaipasua katika anga ya Tanzania katika jina la Yesu. Haina mamlaka juu yao, haina uweza juu yao katika jina la Yesu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, wote tuseme amen. Shangilie Bwana kwa makofi mengi. Pigia Bwana Yesu makofi mengi.